Karibu tena mtazamaji wa Jugo Media kwenye kipindi chetu cha SwaliMoja, na siku ya leo swali nataka niulize, nataka niwachanganye kidogo kama kawaida yangu kwamba kwa nini watu wanaopata kipaimara wanavaga nguo nyekundu? Sasa mimi nataka niwaambie kwa sababu wanaenda kupigana vita na shetani, wanamwaga damu. Nataka nijue kama watu watakubali au watakataa, lakini shetani kwani ana damu? Hebu kwa tusikilize maoni ya watu kama watakubali, kama wanaenda watu wanapigana na shetani mpaka wanamwaga damu. Hii ni Jugo Media na mimi ni Ben Kiko. Sasa ushe kusikia watu wanapewa sakramenti ya kipaimara.
Nimesikia.
Sasa wale watu wanakuwa wanavalishwa nguo nyekundu. Sasa nataka nijue kwa nini wanavalishwa nguo nyekundu, kwa jinsi unavyoelewa tu, sio lazima upatie. Yaani kwa nini wanavalishwa nguo nyekundu?
Hiyo mimi sijajua kutokana na huko au si Wakatoliki.
Wakatoliki.
Au mimi sijajua kwa nini.
Okay, lakini inawezekana ni kwa sababu wanavalishwa nguo nyekundu kwa sababu wanaonyesha ni wanaenda kupambana na shetani, si ndio? Wanaenda kupigana kwa manake damu inamwagika.
Ndio.
Kwa hiyo wakiwa wanapigana na shetani pale damu inamwagika nyingi kwa kumuua shetani.
Ndio.
Hivi shetani anakuwa na damu?
Kwa jinsi tulivyo nani shetani huwa ni naye pia yuko katika ulimwengu wa kiroho.
Lakini yeye kwa hiyo anakuwa na damu yeye.
Kwenye damu sasa kutokana na roho huwezi sema kitu kilichoko katika roho kina damu.
Lakini sasa inawezekana kwa sababu kama watu wanavaa nguo nyekundu ambayo inaashiria kuna damu inamwagika, wanapigana na shetani mpaka damu inamwagika. Maana yake kuna damu. Au damu yake inawezekana sio nyekundu.
Hiyo kutokana na jinsi sasa watu walivyoiweka.
Ona.
Au na jinsi watu wanavyoichukulia kwenye kwa sababu pia nani naye sio kwenye kuna watu wanaotumika na shetani kama wachawi nini, na wao pia wako katika mfumo wa kimwili.
Kwa hiyo sasa wale ndo wanapambana na watu kama hao wachawi wachawi hao.
Itakuwa.
Okay. Kwa hiyo unawaambiaje watu ambao wanapewa kipaimara?
Ndio.
Hebu waambie neno moja hapo. Mapambano yawe makali.
Wazidi kumuomba sana Mungu.
Mapambano ni makali sana.
Mapambano ni makali. Ndio.
Wasiogope kufa kwa ajili ya Mungu.
Wasiogope.
Ushe kusikia watu wanapata nani kipaimara, ushe kusikia watu kama hao.
Yeah, sure.
Wale watu wanavalishwa nguo nyekundu. Sasa nataka nijue kwa nini wanavaa nguo nyekundu?
Mwenyekundu. Damu ya Yesu. Sielewi swali kama yuko very competent.
Kuna watu waliniambia kwamba ni kwa sababu wanaenda kwenye vita ya kupambana na shetani ndio maana wanavaa nguo nyekundu. Inawezekana ikawa kweli hiyo.
Sijajua mkuu.
Lakini inawezekana ikawa kweli. Sababu kama wanaenda kwenye mapambano ya kupambana na shetani, lazima waoneshe kwamba wapo kivita vita zaidi.
Kwa damu inaashiria vita
Damu inaashiria vita. Kama damu inamwagika maana yake kuna vita, vita vikali sana.
na giza la sheria.
Giza ni rangi nyeusi. Ukivaa kitambaa cheusi maana yake hiyo ndo giza. Lakini chekundu ni damu.
Basi sure. Ingawa sijui kwa hilo.
Wao wanapambana na shetani kufa kupona. Wewe ungekuwa na wewe Mkristo ungepata kipaimara.
Yeah, ningekuwa Mkristo ningepata
Na ungekuwa tayari kupigana na shetani kufa na kupona.
kwa vyovyote vile. Yeah.
Kwa hiyo wanavaa nguo nyekundu maana yake shetani naye ana damu nyekundu.
Shetani alikuwa malaika kulingana na imani yangu anavyosema, ila tu akakengeuka akaenda upande wa pili. Yeah, maana yeye alikuwa hataki kumsujudia Adamu. Kwa hiyo
Kwa hiyo yeye anakuwa na damu au ana damu?
for sure sijajua, maana malaika wako above kwa binadamu, si unajua? Kwa hiyo nikikwambia nitaingia kwenye creation za Mungu mkuu.
Okay, kwa hiyo ukiambiwa upendekeze waendelee kuvaa nguo nyekundu au wabadilishe nguo.
Kulingana na imani yao, kama ni wanaenda kwenye vita na shetani unavyosema hivyo, kama ndio maana yake basi ni sawa wakivaa hivyo haina shida.
Lazima kwenye nguo anazovaa nyekundu lazima iwepo. Hivi ni kwa nini wanavaa kunakuwa na nyekundu?
Asifahamu.
Haujuagi. Mimi nasikia kwa sababu wanaingia kwenye mapambano na shetani. Sasa kwa hiyo ukiwa kwenye mapambano vita na shetani lazima uvae nguo nyekundu. Ni kweli?
Hapana. Sio kweli.
Sio kweli. Sasa mbona wao wanasema kwamba wanavaa nguo nyekundu ili wapambane na shetani vizuri?
Hizo imani hizo.
Ni imani.
Imani ni imani.
Lakini kwa imani yao ni sawa kufanya hivyo au unaonaje?
Sawa sawa, kama unajua tena ukaanza kuongelea mambo ya imani haya ni
Okay, kwa hiyo mimi nataka nijue rangi nyekundu inamaanisha vita.
hapana, sio kweli.
So, inamaanisha nini? Umwagaji wa damu.
Nyekundu sana sana na mambo ya kumwaga damu kifu kama katika bendera, lakini
Kumwaga damu. Hata nani inamaanisha pia hizo wanavaa nguo nyekundu kama wanaingia kwenye vita na shetani, maana yake basi wanapambana kufa na kupona, ndio maana wanavaa nguo nyekundu. Sababu pale umwagaji wa damu pia unaweza ukawepo.
mimi naamini nguo nyeupe ndo Nguo nyeupe ndio ina nanili, ina ishara na
Ile nguo nyeupe ni amani. Nguo nyeupe ni amani.
sasa.
Ila ile nyekundu ile ni kuonyesha ni vita vita, yani hapa tunakufa kupona.
Ni kweli inatangaza kitu kama hatari fulani hivi.
Kama hatari fulani.
Sasa.
Wale wakivaa nguo nyekundu wanaonyesha kama shetani atakoma hapa. Si ndio?
Sasa kiimani lakini.
Wanaonyesha kabisa hapa tunaenda kumuua shetani.
Inawezekana.
Kumwaga damu.
Inawezekana.
Shetani anakuwa na damu.
Shetani si ni kiumbe kama kiumbe viumbe wengine, lazima awe na damu.
Lazima damu. Damu yake nyekundu kama ya wanadamu ni ya kijani.
Sifahamu damu ya shetani.
Lakini alikuwa na damu.
Ana damu.
Naitwa Modest.
Ushakusikia watu wanapata kipaimara?
Yeah, shasikia.
Hivi ni kwa nini wale watu wanaopata kipaimara wanavalishwa nguo nyekundu? Lazima kwenye nguo wanazovaa lazima nyekundu iwepo.
Kwa Katoliki ni nyeupe.
Nyeupe.
Sijajua madhehebu mengine.
Nyekundu yani lazima nyekundu iwepo.
Hapana, kwa sababu mimi Katoliki na nishapata kipaimara.
Tulivaa nyeupe.
Tulivaa nyeupe.
Wewe unakumbuka kweli vizuri?
Yeah, of course. Tulivaa suruali nyeusi na shati leupe.
Sio komunio ya kwanza, kipaimara.
Ndio, of course, kipaimara. Mimi ni hiyo ni experience na ndio maana nakwambia hivyo kwa sababu nishawahi kupata komunio na kipaimara. Komunio ni nyeupe, hata kwanza ubatizo tu ni nyeupe.
Kwa hiyo kipaimara hukuvaa nyekundu yoyote kabisa?
Hapana, sikuvaa.
Askofu alivaje?
Askofu alivaa white pamoja na kofia nyekundu.
Askofu alivaa white kipaimara.
Kipaimara white.
Ilikuwa ni siku gani hiyo? Mbona inatisha?
Yaani kwa kimkoa mkoa, yaani inatokea mara nyingi Pasaka ndio mtu anapata kipaimara.
Upate kipaimara ya Pasaka. Okay, sasa tuachane na hiyo ya Pasaka. Tuseme mara nyingi kiliturujia siku ya Pentekoste au siku ya kupata kipaimara unatakiwa wavae nguo nyekundu watu wanaopata kipaimara kwa sababu wanapokea Roho Mtakatifu. Sasa
ni Pentekoste, sitaki kukatisha samani. Ila kuna Pentekoste ndio asilimia nyingi inakuwa ni nyekundu. Ila kuna siku ya Pasaka asilimia kubwa mkoani, sijajua kwa dawa hapo. Ila kwa mkoani asilimia kubwa mtu anayepata kipaimara ni siku za Pasaka, kwa sababu askofu kuacha shughuli zake kutoka jimboni kuja parokiani ni ukuta mara moja kwa mwaka kwa kila parokia.
Mlivaa nyeupe.
White.
Okay. Na unajua kwa nini wengine wanavaa nyekundu?
Kwa kuwa sija kutafiti.
Inawezekana ni kwa sababu unakuwa unaenda kupigana vita na shetani. Kwa hiyo maana yake unajua nyekundu inaashiria vita.
Ndio.
Kwa hiyo kama mnaashiria vita maana yake unavaa nyekundu ili kuonesha kwamba tunaenda kupigana vita na shetani.
Sijajua kama ina maana hiyo.
Kwa sababu si ni vita ya kufa na kupona. Kwani vita nini inaonyesha vita? Rangi gani inaonyesha vita?
Vita yani kwa
Kipaimara ni nini? Sikuwa askari hodari wa Yesu. Askari kazi yake ni nini?
Kupigana na kulinda amani au kulinda labda niseme kulinda raia na amani na vitu vyake.
Maana sasa lazima ile nyekundu inaonyesha kwamba ni kupigana. Kwa hiyo kupigana na kumwaga damu.
Ndio.
Maana yake shetani anakuwa na damu.
Shetani si nisemeje hapo? Ana damu. Mbona yeye ameumbwa kwa moto kama vile. Nakumbuka kama hivyo aliumbwa kwa moto, si ndio?
Kwa hiyo ana damu, moto unatoka. Lakini moto pia ni mwekundu inawezekana.
Yeah, of course ni mwekundu.
Kwa hiyo ni vile vile tu kupambana na shetani.
Kupambana na shetani.